News, Kisumu.
Idadi ya wachuuzi wadogo ambao wamekosa kulipa mikopo imeongezeka hapa nchini huku gharama ya maisha ikizidi kupanda. Wadau katika sekta ya mikopo wameonya kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 huenda ukafanya hali kuwa mbaya zaidi kwa wachuuzi wadogo wadogo. Kulingana na Tony Mwangi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Incredo, mojawapo ya wanaotoa mikopo, ni kibarua kwa hawa wenye kutoa mikopo, kwani kusaidia wachuuzi hawa ili kuweza kujiwezesha wenyewe.
Definitely there's going to be a spike in terms of inflation. It is a tough call, I would say, that when you increase fuel from 8% to 16%, then you can imagine where the cost of fuel will be. SMEs are going to be affected to some extent because of the turnover tax, which is directly hits their sales turnover. An increment of 1% to 3% is going to directly affect even us who are intermediating. Businesses will need to be very resilient in terms of how they can be able to increase their volumes, because it's through increasing volume that you can be able to mitigate the effects of the kind of tax we are likely to experience.
Na washikadau tofauti.